Tuwe na wasail za kuhariki alqulub ila tilka alghaya, hizi wasila, njia hizi za kutupeleka katika lile lengo. Lengo ni kumjua Mtume. Am lam yarifu rasulahum, hawakumjua kwani mtume wao hao, fahum lahu munkirun. Linuharika alqulub ila maarifati rasulihim alkarim. Vijana wetu tuwafundishe pale nyumbani. Unaweza ukakaa katika hii mwezi uliobaki, siku hizi, kitabu chako cha sira unawafundisha watoto wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni aibu kwa watoto wa Kiislamu hawamjui mtume wao, mpaka limekuwa ni suala kwenye baramij mbalimbali, mtu kuuliza babake mtume alikuwa anaitwa nani? Mamake anaitwa nani? Mtume kazaliwa wapi? Kafa wapi? Kazikwa wapi? Mtume aliishi miaka mingapi? Kwa sababu yamekuwa ni maswali magumu eti kwa ummati Muhammad ambao hawamjui mtume wao. Ni aibu kwa mtoto wa Kiislamu anaweza akataja kikosi kizima cha Man City au cha Madrid au cha Liverpool na kocha wao na meneja wao na mishahara wanayolipwa. Kila mchezaji anajua huyu analipwa paundi 70, huyu analipwa milioni ngapi, huyu analipwa elfu ngapi, huyu na girlfriend wao, wanawake wao, na hobi zao, wanapenda nini, na anajua kile kikosi kizima anakitaja kile, tena na ile maqadul budala, ile bench pia la ufundi na wale wale substitute wote anawataja na wote anawafahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhib, atakuuliza hukumjua mtume wako. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Yani unataja kikosi kizima cha Barcelona mpaka bench substitute wale unawajua, na unajua akitolewa huyu ataingizwa nani, na huyu anaingizwa unajua alizaliwa mwaka gani na mshahara kiasi gani analipwa, mpaka group ya damu yake unaijua. Lakini mtume wako kumtaja nasaba ya wazee wake watano tu unashindwa, alafu unajiita Muhammadi, mfuasi wake. Wapi utakuwa mfuasi wa mtume ambaye hata jina la babake hulijui, nasaba yake huijui, alipozaliwa hujui, maisha yake huyajui, aliishi vipi, kaifa kana yatani bikum bihubbikum pia hujui. Ni muhimu sana haya tuwaeleze watoto wetu, kwa sababu limekuwa wimbi leo. Ukimzungumza mtume sana unaonekana ni maulid. We kama upendi maulid ni sawa kwako wewe, acha wale wanaopenda maulid waendelee. Hivi vitu tumeshachoka tena kuvizungumza kila siku, kupeana mipasho kila siku, kukufirishana kwa sababu yake. Wanaotaka wafanye, wasiotaka basi tuwe kitu kimoja, tumzungumze mtume, tumwelimishe Muislamu ni nani mtume, tuwafahamishe watu mtume ni nani. Ama mambo ya kupenda na kutopenda ni hiari yake mtu, kwenda na kutokwenda ni hiari yake mtu. Wanachuoni wameshazungumza, wapo waliojuzisha na wapo waliopinga. Kama utakuwa miongoni mwa waliojuzisha, ahlan wa sahlan, utakuwa miongoni mwa waliopinga, fa ahlan wa sahlan, lakini usiwabughudhi wengine, usijione kwamba wewe uko katika haqqun mubin. Isiwe ni halali kwako wewe tu kuzua, kwa wengine ni haramu. Yeye yote tuachane nayo, yamepitwa na wakati. Turudi katika hadafun asil ambayo ni hubbullah wa hubbu rasulihi, ni taatullah na taatu rasulihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.